Hao wanamtetea Aisha Jumwa kwa kuwa bado hajahukumiwa na koti kwa mashtaka yoyote, hivyo basi kupingwa kwa kuteuliwa kwake ni kinyume na katiba.
Viongozi wa PAA wakiongozwa na Ben Kai wanamsuta Kalonzo Musyoka ambaye alikashifu uteuzi wa Aisha Jumwa kama waziri. Kalonzo alikashifu uteuzi huu akilalama kuwa ni kinyume na katiba kuteua mawaziri wasio waadilifu.
Sema kuwa aliyoyasema Kalonzo Musyoka hayako kisheria, kwa sababu sheria ni wazi kuwa mtu ana haki ya kutambuliwa kuwa hana hatia mpaka koti ithibitishe kuwa ina hatia. Na hii si kesi ya kwanza kuwa ndani ya Kenya ambao viongozi wamechaguliwa wakiwa na kesi ndani ya koti. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, matamshi yake yalikuwa ni matamshi ya kuweza kutukana watu wa Pwani kwanza. Pili, tunasema kuwa yeye kama mwanasheria aliyebobea anafaa kujua sheria ya common law.
Kulingana na viongozi hawa, Aisha Jumwa hajahukumiwa na korti na zaidi IEBC ilimchunguza wakati wa uchaguzi, basi kupingwa kwa uteuzi wake si haki.
Kalonzo Musyoka anajaribu kukimbiza maji kidogo bila kufahamu ya kwamba bado there's another criteria ama another step ambayo inafaa ifuatwe. Baada ya kuwa rais ametangaza mawaziri, hiyo list inapelekwa bungeni, wabunge wa approve. Kwa hivyo kama pale bungeni wataona kwamba kuna wengine wako na criminal record, so wabunge wataamua. But as it stands, Aisha Jumwa hana criminal record. She was vetted, hata alikuwa vetted na IEBC na akawa kwa ballot. Kama angekuwa na criminal record, IEBC wangemruhusu awe kwa ballot.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.